Wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Tayyib, a'izza tullabi, hana waqtu darsina al-lugha al-arabiyya huna fi al-markaz. Fa ahlan wa sahlan wa marhaba kay nata'allama al-lughata al-arabiyya kama hiya al-'ada kull as-sabt wal ahad najtami'u ay na'ti ay nahdhuru huna fi al-markaz talammudan biha. الآن حان الوقت، إذن يجب علينا البداية، واليوم إن شاء الله نعتذر إليكم، لن نقوم بالحوار ولا بالتعرف بالنسبة الوقت، بمعنى سندخل مباشرة في درسنا لهذا اليوم. إذن كلكم بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
اللغة اللاد، المفردات، المفردات، انتهى، انتهى، عصر، عصر، احتفالات،
اللغة المفردات، المفردات. انتهى، انتهى. عصر، عصر. احتفالات،
احتفالات،
احتفالات.
الحكومة، الحكومة، جئت لحاجتي،
الحكومة، الحكومة. جئت لحاجتي،
جئت لحاجتي، حرك، حرك، ضيف، ضيف، ضيافة، ضيافة، مضيف، مضيف، اقتلع، اقتلع، هواؤه ممتع،
جئت لحاجتي. حرك، حرك. ضيف، ضيف. ضيافة، ضيافة. مضيف، مضيف. اقتلع، اقتلع. هواؤه ممتع،
هواؤه ممتع،
هواؤه ممتع.
حفل الزواج،
حفل الزواج،
حفل الزواج،
حفل الزواج.
أين تصل، أين تصل، مفتاح الخزانة،
أين تصل، أين تصل. مفتاح الخزانة،
مفتاح الخزانة،
مفتاح الخزانة.
هيأته للضيوف،
هيأته للضيوف،
هيأته للضيوف،
هيأته للضيوف.
تفرج، تفرج، أجاب، أجاب، تمايل، تمايل، قنع، قنع، قلا، قلا، افتخر، افتخر.
تفرج، تفرج. أجاب، أجاب. تمايل، تمايل. قنع، قنع. قلا، قلا. افتخر، افتخر.
طيب، اليوم أعزاء الطلاب إن شاء الله درسنا لهذا اليوم سيدور في المفردات. ما زلنا بعد في عملية دراسة المفردات المتنوعة التي تمس كثيرا من مجالات حياة الإنسان. Bado tuko katika kuzungumzia mufradatu, misamiati, pamoja na mara nyingine sentensi fupi fupi ambazo zitakuwa zinagusa kwenye nyanja mbalimbali za maisha ya mwanadamu. Wama alghardu biha, na lengo ni nini? Naam, nahnu nataallamu lugha, sisi tunajifunza lugha. Kwa hiyo idha kunna nuridu haqqan an natahaddatha ay an natakallama hadhihi al-lughata al-arabiyya, ikiwa tunataka kikweli kweli kuizungumza lugha hii ya Kiarabu, fayajibu alaina ay yatawajabu alaina, italazimika kwetu sisi an nafhama, kufahamu mufradatin mutanawwi'a, misamiati tofauti, kai natahaddathaha ay natakallamaha fi jamii majalati hayati al-insan, ili tuizungumze katika nyanja zote za maisha ya mwanadamu. Nani an nastatia, nahnu nurid an nastatia an natahaddatha hadhihi al-lughata al-arabiyya fi majali siyasa, tunataka tuizungumze lugha ya Kiarabu katika uwanja wa siasa, wa fi majali ijtimaiya, uwanja wa mambo ya kijamii, wa fi majali iqtisadiyatin, na katika uwanja wa mambo ya uchumi wa ghairi. Mafhumu? Idhan fa alaika bihifdhiha, kwa hiyo inalazimika kuhifadhi vizuri maneno kama hayo. Wa adkhilha athnaa kalamika, naingiza katika mazungumzo yako ya lugha ya Kiarabu. Insha Allah satara ajaiba udhma, utaona maajabu makubwa sana. Mafhumu? Tayib, kullukum almufradat,
المفردات، misamiati.
misamiati, intaha.
انتهى.
Tayib, alyawm maana awwalan maana, mwanzo kabisa tuna fi'lu inaitwa intaha. Intaha khumasi.
Kwenye harfu tatu, si ndio? Intaha, kitu kimeisha, kimemalizikia, ndio fi'lu intaha. Unaweza kusema intaha al-amalu, kazi imeisha. Intaha ashayu, chai imeisha. Mafhumu?
Naam.
Intaha rasidu, salio limeisha. Rasid, intaha rasidu mundu sabah, salio limeisha tangu asubuhi, si ndio? Intaha taamu, chakula kimemalizika. Kwa fi'lu intaha ina maana kumaliza kwa jambo, kuishia. Sasa fi'lu hii mudhari yake intaha, mudhari yake nini? Yantahi, si ndio?
ينتهي. نعم.
Intaha yantahi, kitu kinamalizika, Yantahi at-ta'am, aina anta, chakula kinamalizika, uko wapi? Tayari hapo. Yantahi, intahi, amri yake intahi, malizika. Masdari intihaun, kumalizika kwa jambo. Mafhum? Intihaun, hii ndio masdar, kumalizika. Kwa fi'lu intaha yantahi, kinamalizika. Intahi, malizika. Intihaun, kumalizika. Mafhum? Tayeb, kullukum aswara.
عصر.
Ma maana aswara? Aswara amekamua. Mfano kama limau vile unakamua yatoke maji, na ndio maana ile juisi kwa Kiarabu juisi ikaitwa asir, maana inakuwa ni mkamulio au mkamuo wa vitu tofauti. Asirun ndio juisi, Uhibbu ufadhilu al-asira, napenda juisi. Asiru. Kwa nini tu asiru? Kwa sababu unakamua pale matunda mbalimbali pengine tayari hapo. Kwa hiyo kwa vile aswara amekamua, mudhari yake yasiru, hata ipo kule kwenye surati Yusuf, yasiru khamra, yasiru anakamua. Amri yake yasir, kamua. Asrun, mkamuo. Hii ndo masdari, Asrun tayari hapo. Tayib, kwa fi'lu asra amekamua, yasiru anakamua. Hadha fi'lu mudhari wa fi'lu amri yasir wa asru, hadha huwa almasdar. Mafhum? Ima yule mkamuaji anaitwa asiru, kwa sababu ni maswali ya sarfu, maswali ya ismul fa'ilu, kama ni ya thulathi fa fi'lu sahih asiru, mkamuaji, asiru. Tayari. Maasuru, chenye kukamuliwa. Cha ukipeleka huko kwenye sarfa zaidi utapata ufundi tofauti tofauti ambao utaweza kutumika, lakini kwa sisi tuna tasrif kwa kadri ya hali tu hapa. Tayari hapo. Tayeb, kullukum ihtifalatun.
احتفالات.
Ihtifalat maana yake sherehe mbalimbali ziko kwenye wingi, Ikiwa moja ihtifal, sherehe, au ihtafala, masdar ya fi'l ihtafala, amesherehekea jambo, Ihtifalatu, sherehe, sherehe mbalimbali nyingi hapo, zinaitwa ihtifalat. Tayeb, kullukum alhukumatu.
الحكومة.
Hukuma manake serikali. Serikali kwa Kiarabu inaitwa hukuma. Tayari hapo. Unaweza ukasema kwamba banat alhukumatu madarisa aljadida, serikali imejenga madrasa, skuli mpya. Mafhumu? Banat alhukumatu hadha albinaa, serikali imejenga jengo hili, au hadha almabna, jengo hili. Mafhumu? Tayeb. Kwa hiyo neno hukumatu serikali, kumbe ushapata neno hukumatu ni serikali. Tayeb, kullukum jitu lihajati,
جئت لحاجتي.
nimekuja kwa shida yangu, si ndio? Kwa mfano mtu ana limadha jita, lima jita, lima, kuna lima au limadha, Zote zina maana kwa nini. Lima lisabab, istifham yatakhassasu bisabab, mafhum? Lima jita, lima jita hadha sabah, kwa nini umekuja asubuhi hii? Wallahi jitu lihajati, nimekuja na shida yangu. Hii li allam harfu jar, au unaweza kusema jitu bihajati, kwa sababu wakati mwingine harfu za jari zinafanya kazi ya mashirikiano. Tushafahamiana hapo?
نعم.
Unaweza kusema jitu lihajati, nimekuja kwa shida yangu, kwa sababu haja ndio kwa Kiarabu shida, Kitu kilichofanya uende sehemu. Zikiwa nyingi hawaiju, shida. Tayari.
Unaweza kusema jitu lihajati au ukatumia jitu bihajati, zote zinabebana kwa sababu harfu za jari zina maana zaidi ya moja. Tayari hapo. Kwa mfano ukichukua tu harfu ya jari labda hii mashuhuri pengine min, min ina maana nyingi sana. Kuna ile maana kuu ya ibtida, kuanza jambo, mfano min almadina, kutoka mjini, ila arif au al-aryaf, kwenda shamba, si ndio? Lakini kuna min inaweza ikatumika kwa maana ya tabghidhia, baadhi, inna min azwajikum, hakika baadhi ya wake zenu. Lakini min inaweza ikatumika kwa maana ya tafdhilia, kuboresha jambo, ubora. Mfano walal akhiratu khairun laka min alula, maisha ya akhira ni bora kuliko ya dunia. Tayari. Au unaweza kusema hadha ajmalu min hadha min dhak, hiki ni kizuri kuliko kile. Sawa hapo. Tayeb. Kwa kadhalika jitu lihajati, nimekuja kwa shida ya. Tayeb, ma hajatuk? Kwa unaweza kumuuliza nipi hiyo shida yako? Tayari hapo. Ma hajatuka, shida yako nini? Hajatu. Kama mwanamke hajatuki, kama mwanamume hajatuka. Tayari hajatu. Wallahi hajati, unaweza hajati shida yangu, si ndio? Hajati almalu, shida yangu ni hela. Sawa hapo. Ma indi malu, sina pesa mimi. Tayari hapo. Tayeb. Kullukum harrak.
حرك.
Haraka ametikisa jambo. Kwa mfano thumma harrikaha, kisha itikise labda dawa. Harikha kabla istimal. Unaweza ukaja kwa dawa zilizoandikwa kwa Kiarabu ukalikuta hilo neno lipo linasema harikaha, itikise. Harikuhu inategemea, harikuhu kabla istimal, itikise kabla kuitumia. Istimal ndio ile kuitumia, eh? Istimal harikuhu au harikaha qabla istimal. Tayib. Wakadhalika haraka ametikisa, yuharriku anatikisa, harik tikisa, tahrikun kutikisa, tahriku kutikisa, ndio masdar, kwa sababu uzani huu ni fa'ala yufailu fa'il taf'ilu, allama yuallimu allim ta'lim, badhara yubadhiru tabdhir, tayari fajjara yufajjiru tafjir. Kwa hiyo haraka yuharriku tahrik, kutikisa. Mafhum? Tayib, kullukum laifun.
ضيف.
Ma maana laif ya jamaa? Jamil. Kwa hiyo laifun mgeni. Mai laif fil bait, na mgeni nyumbani. Uridu idama, nataka kitoweleo. Sawa hapo. Mai laifun, na mgeni. Wakiwa wengi dhuyuf, wageni eh? Laifu laifani dhuyuf. Mai laifun fil manzili, na mgeni nyumbani. Ahtaju ila al-idami, idhan ahtaju ila al-idami, idhan kwa hivyo ahtaju nahitajia, ndo na shida eh? Pia kuna lugha mbili hata kuna unakusema kwamba na ana bihajati, na shida, au ahtaju ila al-idami, nahitaji kitoweleo eh? Ndio kwa Kiarabu kinaitwa idam. Mafhum au udmu eh? Tayeb. Kwa hiyo dhaifu mgeni, dhiyafatu ugeni. Ule ugeni unataka kusema tangu juzi nina ugeni uko nyumbani bwana, kwa maana nina wageni. Kile kitendo cha kuwa umejiliwa na wageni kinaitwa dhiyafatun, ugeni ule. Na mulifu ni mwenyeji, mulifu yule mwenye wageni. Inaona kama ni wewe unawala wageni ndio unaitwa mulifu. Na unaweza kuuliza kwa Kiarabu, anta mulifu fi hadhihi alqarya, wewe ni mwenyeji katika kijiji hichi? Naam, ana mulifu. La, lastu mulifa, mimi si mwenyeji. Ana gharibu, ni mgeni nami vile vile. Gharibu anakuwa tofauti ya neno, tofauti ya neno gharibu na neno dhaifu. Gharibu zaidi inatumika ni yule mtu ambaye kaenda sehemu ya ugeni na mara wakati wote anaweza kuondoka pengine anampita njia tu. Tayib, ana gharibun fi hadhihi almintaqa.
Tayari hapo. Ana mudhif ni mwenyeji, tayari hapo, mwenye wageni. Tayib, ya Sheikh Kombo, anta mudhifun fi jazirati Tumbatu?
Naam, naam.
Naam, inshallah. Tayib. Kullukum iqtala'a.
Iqtala.
Iqtala ameng'oa, kama kung'oa mawe vile au kung'oa hata kama iqtala'a sinna, kang'oa jino. Yakiwa mengi iqtala'a al-asnan, asnan ndo meno wingi wake asnanu. Iqtala'a al-asnana, basi itakuwa ni maf'ulun bihi, kang'oa meno, si ndio? Iqtala'a yaqtali'u, iqtali' masdari iqtila'u, mwenye kung'oa muqtali'u, chenye kung'olewa muqtala'un. Haya ni mambo ya ismu maf'ul tumeshayasoma katika darasa ya sarf. Tayib, kullukum hawa'uhu mumti'un.
Hawauhu mumti.
Anta taswifu makana ma zurta makana ma, mathalan umetembelea sehemu fulani, wa anta tasif, ukauna sifu pale, unasema hawauhu, hewa yake, mumti' ni yenye kuenjoisha, mumti' kitu chenye kustarehesha, mataun qalil, starehe za muda mdogo kabisa. Qurani wa inatumia sana hilo neno tayari hapo. Mumti'u kitu chenye kuenjoisha, kustarehesha. Mumti'. Adarsu mumti' jiddan, mfano adarsu mumti' jiddan, darasa ni yenye kuenjoisha. Ingine mubtada na khabar. Adarsu mumti' tayari hapo. At-ta'amu mumti', mafhum. طيب كلكم حفل الزواج.
حفل الزواج.
Hii ndio tunaita harusi, maana haflu sherehe, zawaj sherehe ya kuoa, inaona kwa ufupi tu haflu zawaj. Kuntu fi hafli zawaj, nilikuwa katika harusi. Tayari hapo. Au unaweza ukatumia neno kuntu fi haflati zifa, haflatu, kuntu fi haflati zifafi, zifafi pia harusi, Zifafi. Kuntu fi aina kunta bilams, jana ulikuwepo wapi? Allah, kuntu mad'uwan, ilikuwa nimealikwa fi haflati azzifa fil madina, mjini, pengine Garagara au fi ai makan Amani au fi ai Bububu, hakadha. Mafhum? Tayib. Kullukum aina tasilu?
Aina taswilu?
Aina tasilu maana yake unafika wapi? Labda inawezekana unamuuliza mwenye gari au mtu tu, aina tasilu, aina wapi, si ndio? Ni istifhamu ya kuulizia makan, sehemu. Tayari hapo. Kwa hiyo aina tasilu, asili ya fi'il waswala, amefika, ndio amewasili. Waswala yasilu mudhari, na waswala hiyo pia ameunganisha, inategemea. Waswala yasilu sil, fika. Masdari kufika, usulu, usulu. Kufika. Kwa hiyo aina tasilu ya akhi, unafika wapi? Wallahi asilu ila Nungwi, nafika Nungwi mimi. Asilu ila Nungwi. Ina mingine hana asili ya Kiarabu. Asilu ila Nungwi, nafika wapi? Nungwi. Asilu ila Mkokotoni, si ndio? Hakadha. Na kama unataka kuuliza kwa fi'il mudhari, labda unamuuliza mtu, pengine unamsubiria mgeni na yuko kwenye gari, umefika wapi? Aina wasalta al'an, sasa hivi umefika wapi? Wallahi wasaltu fi munatafi Kibengo, nimefika hapo cross ya Kibengo, au qariban min munataf. Cross ile ya kwenye barabara inaitwa munataf. Munataf tayari hapo. Au unaweza kumwambia wallahi wasaltu qariban min jisri Shayan, nimefika karibu na daraja la Chaani. Jisrun kwa Kiarabu daraja, Yakiwa mengi jim kwa maana wingi, jusur madaraja, jusur. Tayeb. Kullukum miftahu alkhizana,
Miftahu lkhizana.
Ufunguo wa kabati. Kabati kwa Kiarabu inaitwa khizanatun, kabati iwe la vyombo. Kama kutakuwa kabati la vyombo linaitwa khizanatul awani. Tare khizanatu. Sasa inau chombo kimoja, vikiwa jimu wingi kwa maana awani vyombo vile vya nyumbani, vibakuli nini, sawa. Kwa hiyo khizanatul awani, undhur ila khizanatul awani, angalia kwenye kabati la Khizanatul awani. Na kama litakuwa ni kabati la nguo tunaita khizanatu almalabis. Malbas, malabis ndio wingi wake, malabis. Hapa. Tayib, kullukum hayyatuhu lildhuyufi.
هيئته للضيوف.
Hayya, tunafilu asili hayya, ameandaa. Kwa tusizoe filu tajahaza tu, ameandaa. Hayyatu, nimekiandaa tu mimi, hu hicho, alha mumkin yahudu ila taam, he inawezekana inarudi kwenye chakula. Nimekiandaa hicho lildhuyufi, kwa ajili ya nani? Wageni. Liman hayyata taama, nani umemwandalia chakula? Tayari, mfano pengine liman kwana liman hayya, asili ya filu hayya, liman hayyata, liman hayyata bitaam, au labda liman hayyata bilhasa, nani umemwandalia supu? Hasa supu, bilhasa, kama hasa albatata urojo. Liman hayyata bilhasa, kama unamuuliza mwanamke liman hayyati, kama mwanamume hayyata. Allah hayyatuhu, nimeiandaa hiyo supu au kitu fulani, lildhuyufi, kwa ajili ya wageni. Tayari hapo, Sayasilu amma qarib, watafika karibuni. Tayib, kullukum tafarraja.
تفرج.
Tafarraja, amepata faraja. Alikuwa na mashaka fulani, ile kutatuka kwa mambo yake ndo tafarraja, Uzani wa tafaala uwe. Kwa hiyo tafarraja, yatafarraju, tafarraj, tafarruj. Tayari hapo, Ndio maana ipo ile dua mashuhuri, Allahumma ja'al lana, e Mola tujalie sisi, min kulli hammin, kutokana na kila mambo yanotusumbua, ni hammi, sio kwamba hamu, matatizo ya faraja, tupate faraja. Wa min kulli dhikin makhraja, na kutoka kila dhiki tupate sehemu ya kutokea. Wa min kulli bala'in, kutoka na kila balaa afia, tupate uzima. Tayib, hadha huwa dua. Tayib, kullukum ajaba. Ma maana ajaba?
أجاب.
Amejibu, si ndio? Mudhari yake nini? Akiwa anajibu hapo ajaba, amejibu. Mudhari yujibu, yujibu, yujibu ala swal, anajibu swali, yujibu. Ukimwambia jibu, ajib, si ndio? Ajib, ajib ala hadha sual, jibu swali hili. Kujibu ijaba, si ndio? Ijaba, ijaba da'wa, kujibu mwaliko, ijaba masdar. Kwa kullukum tamayala.
تمايل.
Tamayala ameyumba yumba. Tamayala ameyumba yumba. Kitu kwa kina yumba yumba hivi ndio tamayala. Ya tamayalu. Mudhari. Uzani wa tafaala. Tulisema fiilu ikiwa mazide imeongezwa harfu kutolewa thulathi, basi usipate tabu katika mudhari zake. Kamata hizi mizani, ukiweza kui tasrif kuinini mizani, basi fiilu hizo hazikupi tabu hata siku. Kwa uzani ni tafaala, ndo tamayala. Kwa hiyo tafaala mudhari yake nini? Yatafaalu. Amri yake tafaal, masdari yake tafaul. Kwa hiyo tamayala ameyumba, ameyumba yumba, yatamayalu inayumba yumba, tamayal tamayul. Kwa hiyo ukitopata fi'il itakapita mapito haya, mfano tasahara, amefanyana uchawi, yatasaharu au tahasada, unapima kwa kipimo hichi tayari hapo. Na mfano kama itatokezea fi'il itakayopita kwa mfano uzani wa faala bila tabu, basi faala yufailu fa'il, fanyana nini? Faala amefanyana mufaala, fanyana, hii ni masdar, bali na fi'alu ina masdari mbili. Kwa hiyo fi'il ukiipata kwa mfano, ukiipata fi'il inayopita kama hapa khaswama, wamegombana, yukhasimu, khasim, kama ilivyo fa'il uzani, mufa'alatu, mukhaswamatu au khisam, au man yunashau fil hilyati wa huwa fil khisami Mbili. Masdari zote zipo kiswani, kama jahada, mujahadatu au jihad. Kwa sababu fi'lu ina masdari mbili tayari hapo. Tayeb. Au naqasha, amefanya discussion naqash. Kwa hiyo yunaqishu, naqish, munaqasha. Kama unataka kupata neno discussion, munaqasha au niqash, zote maana niqashun tawil, na discussion ndefu, niqashun tawil, tawil ay kabir, mafhum. Kwa hiyo filu hii tamaya. Kwa hiyo kullukum qanaa, qanaa amekinai, ametosheka, filu mashuhuri tu, qanaa yaqna'u, anakinai, si ndio?
قنع.
Hal qana'ta bi akli al-asida, umekinai kula ugali? Naam. La. Mafhumu. Kwa hiyo qanaa yaqna'u, iqna' qana'atu, kukinai, masdari qana'atu inaitwa tayari hapo, qana'atu, hadha huwa almasdar qana'atu. Kullukum qala, qala amekaanga.
قال.
Hii filu ina maana tofauti na iliyotumika kule kwenye Qurani. Kule ina maana amekasirika, ina maana nyingi sana, lakini kwa maana tumekusudia sisi kwa wakati huu. Qala amekaanga, mudhari wake yaqli, anafanya nini? Anakaanga. Filu yenye ila rama yarmi, ukimwambia mtu kaanga, iqli, kama mwanamume iqli kaanga, kama mwanamke iqli, kwa sababu filu amr ya mwanamke na mwanamume katika Kiarabu tofauti. Kwa yaqli, iqli, masdari qaliyun, kukaanga, qaliyun. Tayari hapo. Haya, yaqli, iqli, qaliyun. Tayib. Kwa hiyo qala, qalaitu samaka, nimekaanga samaki. Kwa mfano nataka kuitumia fi'il madhi. Qala qalaitu. Madha taqli, unakaanga nini? Madha taqli ya Abdallah? Aqli almaraq, nakaanga mchuzi. Madha taqli? Maraqul maqli. Tare mchuzi wa kukaanga, au tunaita samakul maqli, samaku almaqli, samaki wa kukaanga. Tayib, mfano ufadhilu alasidata, napenda ugali, bisamaki almaqli, kwa samaki wa kukaanga. Mafhumu? Tayib, kullukum iftakhara.
افتخر.
Iftakhara amejifaharisha, ni fi'il mashuhuri tu. Yaftakhiru, ana jifaharisha. Iftakhir, iftikharun, muftakhiru, mwenye kujifaharisha, muftakharun alaihi, kinachofaharishiwa.